Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba tumeona watu wenye dalili ya virusi vya corona COVID-19 wakienda kupata huduma za matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na wote tunafahamu kwamba hospitali ya taifa Muhimbili ndiyo hospitali kubwa ya rufaa ya kitaifa ambayo inahudumia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Lakini pia hospitali ya Muhimbili ndiyo hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa na bobezi. Kutokana na sababu hiyo, serikali imeamua rasmi kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ndiyo itatumika kwa ajili kama kituo maalum cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19. Lengo la serikali ni kutaka kuiprotect hospitali ya taifa Muhimbili. Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya moyo. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji kupata matibabu ya kibingwa ya figo kupandikiza, ya kupandikiza vifaa vya kusaidia kusikia, ya magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo kama tutaacha watu waendelee kwenda Muhimbili, maana yake sasa tutakuwa hatuna sehemu ya kukimbilia kupata matibabu. Kwa hiyo pia nitumie hadhara hii kutangaza rasmi kwamba sasa kituo maalum cha matibabu ya COVID-19 sambamba na Mloganzila na Kitemeke na Kibaha ni Amana, ili tuweze kuipunguzia, ili tuweze kuiprotect kwa Kiswahili, kuilinda hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo pia niwatake wananchi wote wenye dalili za corona wasiende hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo narudia tena kuwataka wananchi wote wenye dalili, ukihisi mimi hii ni corona, usiende Muhimbili. Nenda Muhimbili una tatizo la moyo, nenda Muhimbili unataka kupata huduma za upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu, nenda Muhimbili kama una matatizo mengine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nilitaka kulisisitiza na kueleza rasmi maamuzi ya serikali. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, wagonjwa wetu wote 127 kati ya 131 wako salama. Tumeshindwa tu kuwatoa kwa sababu wako positive, lakini hawana mafua, wengine hawana vikohozi, hawana homa, ni kwa sababu tumewakuta positive. Kwa hiyo nimalize kwa kuwataka Watanzania kuchukua hatua, wananchi wote kuchukua hatua za kujikinga. Uamuzi tunawashukuru sana kwa kupokea maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kubwa ambalo tunaona halijatekelezwa vizuri, na nitumie hadhara hii pia, na ndio maana nilisema next time tujitahidi tuwe 15, ni suala la physical distancing. Kwa tujitahidi sana, hata unapoenda sokoni, unapoenda dukani, unapoenda benki, tujitahidi sana kuweza kukaa umbali wa angalau mita 1 na zaidi, ili uweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini jingine nimalize kwa kusema kwamba tuna watu ambao tulikuwa tumewaweka karantini katika siku 14. Tunamshukuru Mungu pia kati ya hawa ambao ni contacts 430 wametoka salama bila maambukizi, ila kuna wawili ndio tuliwakuta na maambukizi pamoja na wasafiri. Kwa hiyo nirudie tena kwa kubwa kuwasisitiza Watanzania, lakini na nyie wote ambao mmetusaidia kwamba kwa pamoja tunaishinda corona. Na sisi kazi kubwa ambayo tumejikita serikali kupitia Wizara ya Afya, mimi na wenzangu wizarani pamoja na wadau wetu, ni kukata mnyororo wa maambukizi. Tutakata mnyororo wa maambukizi endapo tutazingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima, kuepuka, narudia tena, mtu unaenda mjini unakaa tu kijiweni, huna shughuli yoyote. Kazi zinaweza kufanyika, kilimo kinaweza kufanyika, biashara inaweza kufanyika bila kutozingatia masharti ambayo yametolewa na wataalamu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Naweza mkaona nimetoa takwimu kubwa, lakini tunaamua kusema ukweli kwa sababu Watanzania lazima wajue kwamba changamoto hii ipo. Kila mtu sasa kwa nafasi yake, ni wakati, kama kulikuwa na mtu anadhani tunatania, ni wakati wa kuchukua hatua.
Na korona inaanza na wewe kujikinga.